YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين المتقين يا رب العالمين، آمين. يقول الله سبحانه وتعالى في أمر تقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ndugu Islam, awala tunazirudisha shukurani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana tena Ijumaa nyingine. Ijumaa iliyopita mpaka ya leo, ndugu Islam, ni mengi ambayo yamepita katikati yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa tawfik, tukawa tuko na afya zetu tamam, na Allah akatupa tawfik kuhudhuria au kufika katika kutekeleza moja ya amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, hii ni neema kubwa ambayo yafaa uitambue, na baada ya kuitambua kuzidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa khairi hii na nyinginezo, kwamba Allah atuzidishie wala asiwe ni mwenye kutupunguzia, na atudumishe katika khairi mpaka mwisho wa pumzi zetu. Amin. Hotuba yetu Islam imetupa wasia muhimu sana, wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya wasia huo, moja kwa moja tukapata aya tukufu ndani ya surati Nisa aya 128, ambao ndio itatupelekea maudhui yetu ya leo ya kuzungumzia swala zima la ndoa katika Uislamu. Ndoa ni jambo muhimu sana katika maisha yetu sisi Waislamu, na ni sunna muhimu iliyoanzwa na manabii wa mwanzo mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasallam akasema, an-nikah min sunnati, swala zima la ndoa ni miongoni mwa sunna zangu, yani miongoni mwa mienendo yangu. Na kama basi ni katika mwenendo wangu mimi, basi kwetu Waislamu sote hiyo ni sunna yetu ya kwamba lazima tulitambue jambo hili la ndoa kwamba ni jambo muhimu katika maisha yetu kama Waislamu. Kisha Mtume akasema, waman raghiba an sunnati, na yule atakayeenda kinyume, atakayepuza mwenendo wangu, kufuata mwenendo wangu, basi huyo atakuwa hajanifuata, hayumo katika wafuasi wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwa sababu ndoa ni sunna ya manabii, sunnatul anbiya, manabii wote waliotangulia, na ni yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si swala ambalo ni la juu juu, bali ni swala muhimu katika maisha ya Muislamu.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelichukulia muhimu jambo hili na akaliweka ya kwamba ndoa ni katika njia ya tanasul, yani kile kizazi kuendelea. Ukaoa basi ukajaaliwa thamaratu ziwaji ambao ni watoto, na ndio ulimwengu unaendelea, napatikana watu wazima, makamu, vijana na watoto, na wengine bado wanazaliwa, na ndio huo ulimwengu unaendelea. Kwa hiyo ndoa ni katika njia ya ile tanasul, kizazi kuendelea, na kizazi kinachotambulika na kuheshimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kizazi kilichotokamana na misingi sahihi ya dini, yani watoto ambao wamepatikana katika njia ya ndoa. Ikiwa kinyume na hapo, itakuwa ni hasara, kwa sababu jambo la kwanza, kutakuwa na haki fulani ambazo watoto wale wamezikosa. Chukue mathalan mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa, bimaana ya kwamba baba hakuoa, alizini, na katika zinaa ile ukapatikana mtoto. Mtoto yule ukija katika sheria ya dini ni kwamba hatambulikani, hayumo katika urithi, hayumo kabisa katika urithi. Kwa hiyo wewe pale utakuwa umemkosesha haki yake muhimu sana huyu mtoto. Alafu pia vile vile unaona anapewa majina ambayo mpaka yeye mwenyewe yanamstaajabisha, hayamfurahisha, na ambao huwa mtoto wa haramu, mwana haramu huyu, Maskini yeye hata hajui hayo yametokea wapi mpaka leo mimi naitwa mwana haramu. Kumbe ni watu wengine waliofanya balaa zao. Mtoto huyu anakuwa katika hali ambayo hajisikii sawa. Wewe utafurahi kwamba uko na wenzako na ambao huyu bwana mtoto wa haramu huyu, au wasikia kwamba wewe ambao yule bakini baba yake hakumuoa yule mtoto wa haramu yule wa nje ya ndoa. Na watu waliosababisha hilo ikawa sifa hizi wewe wazipata. Njoo kwenye urithi, wenzako wameketi chini, ni watoto waliozaliwa ndani ya ndoa, mzazi wao ameondoka, wanapewa zile haki zao za urithi. Huyu fungu lake hili, huyu fungu lake, kama vile Mwenyezi Mungu alivyogawana. Anaambiwa huyu ndugu yenu mkubwa huyu hakuwa katika utaratibu wa ndoa, mama alipomzaa alikuwa hajaolewa, kisha baba ndio akaoa. Wanaohesabikana ni wale sasa waliofuatia, pamoja na kwamba yeye ni mtoto mkubwa, lakini anaambiwa huyu bwana hayumo huyu kwenye urithi, hayumo kabisa huyu. Huyu ni sisi labda tukitaka wenyewe tutamwangalia, lakini hayumo. Na ni mtoto mkubwa katika hiyo family, lakini anakuwa ni mwenye kukosa haki kama hiyo. Haya ni madhara yanayopatikana nje, yani mtoto aliyopatikana nje ya ndoa. Alafu njia nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameonyesha heshima ya ndoa ni wawili ambao wameshikamana, mume na mke, kwa njia sahihi, wameoana, mke ameolewa kisheria, lakini kukatokeza watu ambao wamechangia katika ndoa ile mpaka ndoa ile ikavurugika, watu wakaachana wawili wale. Ikawa chanzo ni wewe ambaye umetia fitna katika ndoa ile mpaka watu wakaachana. Kwa Mwenyezi Mungu wewe umebeba dhima kubwa, yani umebeba dhima kubwa ambalo utaulizwa na hutaliweza siku ya Kiyama. Yoyote atakayechangia kwenye ndoa ikavurugika ndoa ile, basi huyo amebeba mzigo mzito ambao hatuweza siku ya Kiyama. Kwa hiyo lazima ndoa ziheshimike. Usivuruge ndoa ya watu kwa njia yoyote, njia ya fitna au njia nyingine ni ya kufuatafuata wake za watu mpaka mume akaelewa kuna jambo linaloendelea Na akaamua kuachana na yule mke. Kiangaliwa wewe ndio uliosababisha. Maajabu, wanawake wamejaa tele, wazuri wazuri, lakini utakuta mtu yeye ana lazima akavuruge ndoa ya mtu, ndoa ya mwenzake. Anajua huyu ni mke wa mtu, mpaka mwenyewe anamwambia mimi siwajua ni mke wa mtu, nimeolewa. Ujambazi wake na kukosa adabu, anasema na mimi siwajua pia ni mume wa mtu bwana, wewe ni mke wa mtu na mimi ni mume wa mtu. Ni mambo tu, hakuna atakayejua. Kwa hiyo mwanamke yule anavumilia, lakini mwisho Ibilisi ni Ibilisi, na kinolewacho wenyewe wanasema nini? Upata. Hata ukienda kisimani, wale watu wanaovuta maji kwa kamba, utakuta vile kisima kimetengenezwa vizuri, simiti ngumu sana na jiwe pale, lakini kila siku kamba inavuta, mwisho utakwenda kupata nini? Alama ya kwamba kamba imekata nini? Jiwe. Sasa kamba iweze kukata jiwe kwa sababu ya kila siku, kila siku. Na kuna majambazi wengine hawachoki, watatumia mbinu zote, pesa, maneno mazuri, wengine hata mambo mengine yale tunayoyajua ya hivi. Akipaka hapa mkono, na lazima akampatie mke wa mtu mkono, vipi shemeji, jambo bana, mambo mazuri, watoto vipi? Hai, utaangalia chaya miacha 200. Uvurugaji wa ndoa za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka dhima kubwa kwa mtu kama huyu aliyosababisha ndoa ya watu kuvurugika. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyojaribu ya kwamba zile ndoa zidumu, mwisho wake ule mwisho ambao tunautambua. Kuachana kwa wema ni kwamba mmoja amemzika mwenzake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoitunza tunza ile ndoa. Turudi sasa katika Suratun Nisa aya 128. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan. Wawili wenyewe wameishi labda miaka 10, miaka 15, lakini wanadamu ni wanadamu. Mambo aliyokuwa akifanya mwanzo hafanyi tena, maneno mazuri hamna tena. Yeye akiingia ni mtu wa kukasirika, Hata wakati mwingine maskini mwanamke yule ameshughulika, amepika kila kitu, ameandaa. Jamaa akija, mume wangu chakula tayari. Ah, mimi sili leo bwana, shashiba. Amehangaika mama wa watu, binti ya watu, wewe na jeuri zako, sema sili bwana. Kwa nini mume wangu hauli? Wewe usiniulize maswali bwana, nishakwambia sili bwana. Jeuri. Aradhan nushuzan zimeanza, hataki kuelewa jamaa. Akiingia ndani ya nyumba yuko sitting room pale na simu yake tu. Sitajua sisi mambo ya kuchat tu hapa, naingia WhatsApp sijui wapi wapi. Hata mke si muhimu tena, yuko pale hata labda mpaka saa 4. Mke mpaka ameoga, amekwenda chumbani, amekwenda lala, anamngojea mwenzake wapi? Kuna simu tu. Yale mahaba yametoka kwa mke, sasa yako kwa nini? Kwa simu. Wakati mwingine mahaba kwa mke yanatoka, yamekaa kwa marafiki. Sasa yuko nje mpaka saa 4, saa 5, saa 6. Huko hataki kusema kuna mambo yanaendelea, Na masahibu ni watu, kila ukiangalia ni vifuko vya kaki tu huko. Saa 4, saa 5 ndio jamaa anaingia, chakula kimewekwa paka kimepoa. Wewe wamchukuliaje yule binti ya watu? Atajihisi vipi? Sasa hali kama hizi Mwenyezi Mungu anazizungumzia, zikitokeza hali hizi, nushuzan au i'radan, mambo ambayo zamani yalikuwa hayapo bwana, amebadilika. Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu, sikiliza Mwenyezi Mungu anakuambiaje ukiona vitu kama hivi vimeanza.
Allah subhanahu wa ta'ala anakuelekeza, anasema fala junaha alaihima. Mwenyezi Mungu anawazungumzia hao wawili, hajaongeza mtu mwingine hapo ndani. Fala junaha alaihima, hapana ubaya kwa watu wawili hawa, huyu mume, huyu mke aliona haya mabadiliko na huyu aliyobadilika, hapana ubaya kwa watu wawili hawa, an yusliha, wakae chini, mke aamue kumkalisha chini mume wake, atafute njia ya kulitatua lile tatizo ambalo limeanza kudhihiri wakati ule. Mume wangu, na mazungumzo, naomba muda wako, atumie lugha nzuri. Sisi tumesahau kabla ya hapa, wewe ukimtafuta huyu ulikuwa hulali wewe, simu kuna kulala saa 2, 3, 4, wewe ni simu tu. Vipi bwana, mpaka wamuuliza leo kula nini leo? Ah, leo bwana pilau bwana. Wajua kupika pilau nkana, eh? Aulali Sheikh. Yale mambo yale yote yameisha wapi? Yameishia wapi mpaka leo hapa wewe umebadilika hivi? Na wewe binti pia alikuwa ukimpa maneno mazuri mpaka yakafikia masala ya ndoa mkaoana. Sasa tumia lugha ile ile japokuwa kumevurugika. Mume wangu nakuomba tuzungumze leo, nipe muda wako, kuna mambo angalau mawili matatu tuyazungumzie. Fala junaha alaihima an yusliha, hakuna ubaya hawa wawili wakae chini kabla wewe binti wa Kiislamu, wewe kama mama wa Kiislamu, baada ya kuyaona haya, kabla ya kuyatoa nje kwa marafiki zako wala kwa wazazi wako wala yoyote, anza na mume wako. Tufahamikiana hapo? Kwa sababu ukiruka hii step ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ya kwamba wewe ukae na mke wako ama mke akae na mume wake wayazungumze, ukaruka step hii ukenda kumwambia rafiki yako. Marafiki si wote ambao pia wanapendelea hiyo ndoa yako iwe sawa, wanaopendelea hiyo ndoa yako idumu, si wote wazuri. Atakupa nasaha ambazo sizo mwisho. Ah, kama jeuri muonyeshe jeuri bwana. Mimi mwenyewe aniona sahihi, mimi niliachilia kando, niliachilia mbali kabisa, alinipa talaka zangu nikapaondoka. Sasa nina biashara zangu, sina wasiwasi. Kero hizi za wanaume bwana, waweza kaa bila mume bwana. Wewe umetoa maneno yapeleka kwa rafiki, umeona atakusaidia, anakupa shura kama hizi. Usibabaishwe na watu bwana. Wakati huo ulipita bwana wa kubembelezana. Nani huyo? Rafiki. Ama umeyachukua umeyapeleka kwa mama, kabla hujakaa naye chini ule jamaa ukamjua kitu gani kinachomsababisha amebadilika. Waweza pata mama mzuri, lakini wakati mwingine waweza pata mama ambaye naye jazba, asikubabaishe mwanangu huyo, mimi nishamuona kutokea kitambo sana, huyo ana adabu kabisa. Mume wako anaambia hana adabu, hana adabu, shenzi ule. Siku nikija pambana naye huyo, watakusema hapo binti yuko vipi? Ashaona nyumbani kuna support. Asikukere bwana, wajukuu wangu wawili nitawalea hapo. Angalia pasipoti tutakutengenezea, kafanye kazi bwana, Katari, Dubai bwana. Mwenzako yule amemaliza miaka yake 4, anunua kiploti chake kile, kinyumba chake cha room 2 na yuendelea polepole. Haishi yule. Binti asema yuaishi mama, eh? Usiyatoe huko, utaenda kupatana na watu ambao hawatakupa njia ya sawa. Mkalishe mme wako kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Fala junaha alaihima an yusliha, hapana ubaya wawili hawa kukaa chini wakayazungumza. Mume wangu, mbona umebadilika siku hizi? Kwa nini waingia saa 4, saa 5 wachelewa? Wewe wataka mimi nifanyeje? Mume wangu, mimi bado nakupenda, angalia tushazaa, tushapata watoto wawili hawa. Au wataka hii ndoa yetu ivunjike? Mpe maneno mazuri, na kwa uwezo wa Allah atakuelewa.
Wakati mwingine hata zipige rakaa zako mbili za haja usiku, Mwenyezi Mungu muelekeze mume wangu, naona amebadilika, tengeneze mume wangu, mbadilishe hali hii. Unamwombea dua kabla ya kile kikao, unamwombea dua na unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nataka kumkalisha mume wangu, nakuomba weka taufiki, maneno yangu ayaelewe, muondoshee jazba, anisikilize leo. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha peke yako. Huenda ikawa ni mastresi yake na mabalaa tu ambayo akikalishwa chini akaelewa na akabadilika. Fala junaha alaihima an yusliha, hapana ubaya wawili hawa kukaa chini na wakazungumza, an yusliha bainahuma, wawili hawa. Kisha Allah anasema wayasuluhishe wawili hawa, wasulhu khairun, wasulhu khairun. Hili suala zima la watu kukaa chini na kuzungumza kwa ajili ya kutengeneza jambo fulani, basi ni jambo bora sana, ni jambo ambalo ni la thamani kubwa sana. Wacha mume na mke, hata marafiki ambao walikuwa marafiki wakubwa, mara kukatokea suu tafahum, wakaanza kuachana, hapana ubaya kukalishwa au kukaa wao wawili wakayasuluhisha. Hata marafiki, hata vikundi viwili, hawa hawaelewani na wale. Mwenyezi Mungu amezungumzia pia sulh, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ama watu wawili ama jamii mbili zikawa kumetokea suu tafahum, maelewano yasiyokuwa ya sawa, wakalishwe chini na wafanye sulhu, kwa sababu as-sulhu khairun, suluhisho au kusuluhishana ni bora zaidi kuliko kupeana talaka. Kusuluhishana ni bora zaidi kuliko kupeana talaka. Talaka tunasema ni option ya mwisho sana, yaani umejaribu njia zote zimeshindikana, sasa hapana budi. Lakini sio wewe mwanzo tu wewe talaka. Wewe mwanamke kidogo tu tayari nipe talaka yangu. Wewe mwanamume nayo jazba zikikupanda takuacha mimi. Iblisi azasimama pale pale na mwanamke naye akasema niache. Wewe kama ni mume kweli andika hiyo talaka. Na mwanamume naye ataona hapa nisipoiandika mimi si mume. Chukua karatasi anaandika. Baada ya hapo majuto. Iblisi alayhi laana, hakuna kitu ambacho yeye hukifurahikia sana kama wakati anapoona ndoa imevunjika, talaka imetoka. Islam, tuogopeni sana talaka, kuachaacha wake. Tuweni na subra. Wazee wetu waliotangulia, mpaka unakuta huyu babu, nyanya, vizee na viko pamoja. Usione ati walikuwa hawateti, wanateta, lakini wanamalizia kule chumbani. Kisha wakitoka hivi, mgeni amekuja, hata huwezi jua. Wanacheka, wanamkaribisha mgeni wao, hata wanaketi pamoja, mnakula wala hamjui kumeendelea nini. Lakini hebu njoo leo hii watu wavurugane usiku, alafu wewe ni mgeni, asubuhi umeingia, utasema leo mmeamka vibaya. Leo mwanzo kukaribishwa kwenye mbalasha, kwenye hiyo nyumba balaa, watu hawazungumzi, na yakiwa kidogo nafuu nafuu, utaona hata mke amepika chakula iko tayari, wako nyumba moja, amwandikia chakula tayari, amechat chakula tayari, yuko huko chumbani kwake, mume ushaambiwa chakula tayari, uenda sitting room chakula, wala peke yako. Kesho asubuhi pesa za watoto, chat, hakuna kuzungumza. Sasa wewe niambie hapa, mgeni aingie, kutakuwa na mambo kweli hapa? Kwa yale mahasira yetu tuyache kando. Unajua huko tumevurugana ni yetu mimi na wewe, lakini tukitoka huko kwingine, kazini, wapi, mwingine ukasirishwa paka hapa msikitini, ukaona huyu jamaa leo, huyu hata usimsongelee, usimwambie chochote huyu.
Hasira ziishie huko jamaa, tusizipeleke kazini wala misikitini. Shekhe, tuheshimiane bwana. Wavuruga mwenyewe hujui nyumbani amevurugwa. Na wengine akili zao ndogo bwana, haziwezi kubeba. Wengine ni 1GB bwana, nikana muwe uwe 4GB, chochote kikiingia wewe umetulia tu bwana. Kama yakiwa mengi wewe kama ndio busara imetulia. Lakini kama bado uko kwenye memory ya 1GB, ulimwengu wa leo na wanawake wetu watu tulionao, shekhe, ndio pressure sasa hivi zitakupanda wewe, kila siku ni mapakiti ya madawa tu. Wewe ndio enda na madawa. Relax bwana, hawa ni watu ambao lazima uwaelewe utaishi nao vipi. Hawataki jazba, hawataki hasira. Kubali aishe, kwa sababu ulee wale watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanasema alikuwa akipenda wanawake sana. Hilo ni kosa ukisema hivi. Mtu akupenda wanawake huoa wanawake watu wazima wazima. Sasa toa vibinti bwana, vidogo vidogo. Mtoto mdogo aliyemuoa Mtume sallam ni Aisha radhiallahu anha peke yake, lakini wengine wote walikuwa ni stara. Waume zao wamekufa katika vita, anastiri wajane. Alimuoa bibi mmoja Sauda Zam'ata. Huyu katika kumuoa kwake alikuwa ni mama ambaye yani ana umri mkubwa sana, kaishi naye. Ikafikia wakati sasa kwa utu uzima wake Mtume akawa kama ambaye ameweka azma sasa ya kumwacha mtu mzima. Alivyoigundua tu Sauda binti Azmata, alivyoigundua akakaa chini na Mtume sallam akamwambia, Rasulullah, usiniache mimi, tuendelee kuishi na ile siku yangu mimi niko radhi umpatie Aisha, ile siku yangu ya kuja kwangu umpatie Aisha, lakini na mimi bado niwe ni mke wako, uendelee kuishi na mimi. Na Mtume sallam akakubali, alikaa naye kama mke wake. Siku yake ikawa anaenda kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima utumie nini? Busara, akili, maarifa. Na hasa ikifikia wakati mumezaa na mna watoto wakubwa, hata wadogo, wataenda wapi hawa watoto? Wewe umeolewa na jamaa hataki watoto, na mimi nami nimeoa mwingine, nimemleta pale, jeuri, akitaki hata mamangu itakubali watoto. Bwana wewe, stories hizi zako na mamako bwana usiniletee bwana. Kila mara mama mama, au utamletea mtoto ambaye ana mamake yuko kwa mume ameolewa huko. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatatizika. Mama akimchukua kule, jamaa jeuri, nasema mimi nitalisha watu ambao wana baba zao hawa bwana wewe. Niambie mtoto atakuwa kwenye raha kweli? Hai kwenye raha. Wewe nao umeleta ule binti anakuambia bwana mimi si mambo ya ulezi yani nimechoka nao bwana. Mtoto anapigwa mpira kule hivi huku hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wasulhu khairun, kusuluhishana nyinyi na muiendelezeshe ndoa yenu ni bora zaidi kwenu nyinyi na kwa hawa ambao nyinyi mmewazaa. Leo watoto wako mikononi mwa baba na mama, haswa waliowazaa. Balaa ndiyo tunaiona leo, watoto hawasikii mpaka ukazane, ufunge kikoi sawa sawa, ndio malezi yaende sawa. Leo utakwenda kumwachia mtu mtoto wako, atamlea vipi? Lazima tutulizisheni bongo zetu na tukae na wake zetu. Hata umemwacha umeenda kutafuta mwingine, tabia ni hizo hizo. Mwanzo waweza ruka hapo, umepazoea, ukenda kanyaga ile live wire. Sasa wewe ukaa utoki bila ruhusa, huo mshahara wote wautoa hapo, ambao hizi zako za tikiti tunaotumia vizuri. Tumia vizuri, zikiisha hizo utaenda na mguu, na ulikimbia kule ambako usema yule jeuri. Kwa hiyo subra, sulhu khairun, kusuluhishana na tuziendelezeshe ndoa zetu ni bora zaidi kuliko kuanza kutaataa na kubabaika. Wote ni hao hao. Tumia akili yako tu ujue utaishi nao vipi. Hasikii sijui nini, unkaa na marafiki zako wa kiume, Mke wangu mimi hivi, mwanzo haitakikani hiyo. Ukiondoka pale tu wana wanamtafuta tafuta. Ukiondoka wanamtafuta tafuta shekhe. Natafuta chance. Huyu achana nayo, wanawake hawa jeuri, wanawake tele. Ukimwacha wamuona Umari naye ndio huyo huyo ankwenda amchukua yuko. Shekhe, yani wewe ndio ulikuwa kwamba ya mkristo ulimwacha shekhe. Yuko kwa mwenzako. Kwa hiyo ni subra ndiyo muhimu kuendelezesha swala zima la ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala kumalizia aya hii anasema wa uhdhirat la anfusi shuha. Nafsi Mwenyezi Mungu alivyoiumba ameijalia ubakhili, yapenda ubakhili mpaka upambane nayo. Kwa nini neno hili limekuja kuletwa hapa katikati? Kila alichonacho mwanadamu watakawe nacho hivyo hivyo. Ana 10,000 lakini amekuja mtu ana shida ya 100, mpaka afanye maarifa sana. Humu ndani muna watu wanafanya shura, nimpe huyu jamaa mpe, lakini huyu jamaa mpaka yule mwingine ashinde. Kuna dialogue linaendelea mule kichwani mpaka mwisho, wapewa lakini shika, ana raha. Hiyo ndio nafsi ilivyoumbwa. Wachache Mwenyezi Mungu aliojaalia nafsi zao ziko laini, una shida akusaidie tena kwa roho safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, masahaba mmoja katika masahaba amemuuliza, nani mtu wa khairi, ama wakati gani nitajitambua mimi niko sawa? Mtume sallam akamwambia, wakati unapopewa wewe mwenyewe balaa balaa nyumbani hamna kitu, ukajafanya hivi tu baada ya swala hapa Juma, ukaona jamaa wa kunyosha mkono kufanya hivi, uangalie pale, wangoja mlangoni kule kufanya hivi, wenyewe wasema tembo watano. Wewe wasikiaje ule moyo wako? Hata usemi bwana, wapaswa na hapo, shekhe kidogo, sawa tutakutana alasiri tano baba. Sasa Mtume anasema wakati unapewa wasikiaje, alafu hebu wakati wewe nawe watoa, huwa moyo wako wasikiaje? Ukiona zafanana zote, wakati wapewa una raha na wakati watoa pia una raha, basi wewe umefikia daraja ya kuwa muumini. Je, wako waumini hapo? Wako? Wa uhdhirat al-anfusi shuha, nafsi ndivyo ilivyoumbwa. Sasa mpaka wewe upambane nayo, lazima utoe. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa hawa ni watu wenye kuzitia adabu nafsi zao. Ametengeneza nyama ya mbuzi mzuri, meichoma pale toka mafuta mafuta vizuri, mate wa meza, akaifunga funga vizuri, akaiambia nafsi, najua watamani, lakini hii, akamuita maskini pale, akamfungia vizuri, akamwambia nenda ukale na watu wako. Ameitia adabu nafsi. Yule pia yuhitaji, sio wewe tu, anaitia na adabu nafsi yake. Wa uhdhiratul anfusi shuha, nafsi ina ubakhili, haikubali kutoa rahisi rahisi. Sheikh, ndio unaona wewe zungumza mada zote, lakini hapa baada ya swala usimame mashekhe kidogo hapa, wajua ile token yetu, watakaobakia watakuwa ni 20%, watakaotoka ni 80%. Kwa sababu gani? Hatuwalaumu nyinyi, ni nafsi imeumbwa hivyo, kama anavyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mpaka uipambane, pambana nayo ile nafsi, ielekee kule anakotaka Mungu, isiende kule inakotaka hiyo. Allah anasema fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Vita vikubwa hivi, kupambana na nafsi yako na yale ambayo nafsi inataka. Nafsi yataka zinaa izuie, nafsi yataka dhulma izuie, nafsi yataka kula kuzuri, Niambie pia kuna wengine wanahitaji kula, tugawanye. Pambana na nafsi yako. Sasa yule atakayepambana na nafsi yake, fa innal jannata hiyal ma'wa. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Vita vikubwa alivyozungumzia Mtume za sallam akisema kharajna min jihadil asghar ila jihadil akbar. Sasa hii tumekwenda kupigana na watu jihadi, watu wamekufa nini, ile ni jihadi ndogo tumetoka. Sasa hii tunaelekea kwenye jihadi kubwa. Maswahaba wakasema watu wamekufa katika vita, ile si jihadi kubwa. Mtume akasema ndogo. Jihadul akbar ni mtu kupambana na nafsi yake, uipeleke vile Mungu anavyotaka, si vile ambavyo nafsi inataka.
Uhdhira anfusi shuh hapa imewekwa kwa sababu ya kwamba katika wake zetu, aya nyingi unapozisikia katika ndoa wasikia wattaqullah ya nasu taqu rabbakum ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqat. Hizo huwa sana ndio aya zinasomwa katika khutba ya ndoa, watu kusisitizwa kumcha Mungu katika uadilifu wa mali zetu, kwa wake zetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu. Isiwe yule mke itakuja kuwa sababu usahau wazazi wako, usahau mambo ya kheri. Kwa hiyo weka sawa pa nafsi imeumbwa kwa hali hiyo. Mwisho anasema wa in tuhsinu wa tattaqu, pamoja na vurumai ile ambayo itakuwa ndani ya mume na mke katika ndoa, lakini usiache kumfanyia wema mke yule. Ukasema unamtia adabu, umpi pesa, endelea kumfanyia mazuri, kwa sababu hata yeye amekufanyia mazuri. Kukuzalia watoto ni jambo zuri, kukushughulikia mambo ya kheri ni mambo mazuri. Kwa hiyo na wewe mfanyie mazuri. Wa in tuhsinu wa tattaqu, na ukamcha Mola wako, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mwingi wa habari. Kwa hiyo usilete kumtesa mke kwa sababu yoyote ile, fanyie wema. Na akikukalisha akakwambia bwana, una tabia hii na hii, tusuluhishe haya mambo, muelewe, kaa chini, wewe ni binadamu, hauko kamilifu. Ukakataa ukasema wewe utaniambia nini? Kaeni chini msuluhishane, kwa sababu as-sulhu khairun. Aqulu qawli hadha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, istaghfiruhu.
YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.